Utangazaji wa habari njema ni kipindi kinachokuletea ujumbe wa neno la Mungu kupitia usomaji wa vitabu na gazeti mbalimbali kama vile Forum aux questions, les éléments essentiels de la vie chrétienne, Le Seigneur est proche, La bonne semence, pia mafundisho mengine toka mikusanyo mbalimbali ya neno la Mungu. Mtumishi wako ndugu Heritier Kiso.
CDBB Minova inapatikana pa Minova kwenye senta ya biashara, barabara kuu ya kwenda Bukavu, kwenye jengo On the Grounds lake Herema chini ya mbali. CDBB Minova inashirikiana na CDBB zifuatazo: Goma, Kichanga, Bunia, Putu, Mambasa, Mayuano, Biakato, Beni na Butembo. Mtumishi wenu ndugu Ladislas Ndakola.
Fuateni kipindi chako cha utangazaji wa habari njema kila siku ili ufaidike ndani mwake na mafundisho kuhusu kumfuata Yesu Kristo, pia kujengwa na neno la Mungu. Mtumishi wenu ndugu Gilbert Bando.
Gazeti linalokuwa na kichwa kikubwa, Alisulubiwa kwa ajili yako. Mabadiliko ama ukombozi? Wengi wanafurahia maisha ya Kristo na adili za Kikristo, lakini wanakataa kukubali Mwokozi. Tufahamu ya kwamba tunayo haja siyo ya kanuni za kiadili, lakini ya wokovu, siyo ya mabadiliko mazuri, bali ya kuzaliwa upya, na ya kwamba msalaba wa Kristo pekee unaleta jibu kwa hali yetu ya mbele, mbele za Mungu mtakatifu. Mbele ya kuwa mfano wetu, Yesu Kristo anapaswa kuwa mwokozi wetu. Ndiyo, tunayo haja ya kuokolewa kwa sababu dhambi zetu zinatuelekeza kwa hukumu ya Mungu, na msalaba wa Kristo Yesu ndiyo njia pekee ya kutufikisha kwa wokovu, kwa sababu pale ndipo Kristo alibeba dhambi za wale wote wanaomwamini. Mungu alitosha dunia katika utupu kwa njia ya neno lake la uwezo, lakini kwa kuvunja kazi za shetani, kwa kuondoa kifo, matokeo ya dhambi na kukinga kwa hukumu inayoletwa na kile kifo. Nguvu kubwa gani hii iliyotumiwa? Ni pale kwa msalaba ambapo nguvu ile ilionekana kwa haki, wakati Kristo mwana wa Mungu alisulubiwa pale. Pale alishinda kupitia kifo chake na kumfanya asiwe na uwezo yeye aliyekuwa na uwezo wa kifo, yani yule Ibilisi. Pale alijitoa kwa kuondoa dhambi kupitia sadaka yake. Ufufuko wake kwa nguvu unaonyesha ushindi wake. Neno la msalaba. Tunahubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayuda ni kikwazo na kwa Wayunani ni upumbavu, lakini kwao wanaoitwa ni Kristo nguvu ya Mungu na akili ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kistari ya 23 hadi 24. Leo kama ungesikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Zaburi 95 kistari ya 7 mpaka ya 8. Leo weka tumaini lako ndani ya Kristo aliyesulubiwa. Yeye ni Mungu Mwokozi. Kwa mtu hakuna kilicho muhimu kwake kuliko msalaba wa Kristo. Ni pale kwa msalaba ambapo mipango yote ya neema ya Mungu kwa ajili ya watu wabaya ilitimilika. Pale alitumia namna kubwa ya hekima yake na ya nguvu zake. Kazi iliyofanyika pale ni msingi kwa baraka zote.
Iko na itabaki kwa milele, jengo ambalo halitabomolewa la upendo wa Mungu wetu Mwokozi. Imekwisha. Neno hili kubwa imekwisha ni neno la Mwokozi Yesu alipokaribia kufa msalabani. Neno hili linaonekana katika Injili ya Yohana sura ya 19 kistari ya 30. Inatangaza wokovu kamili, shida kubwa ya uhusiano wa mtu mwenye dhambi pamoja na Mungu mtakatifu imepata kwa msalaba suluhisho ya milele. Ingine hakikisho tuliyopewa kwa kufufua Yesu Kristo na kumwalika kukaa kuume kwa Mungu ilihakikisha kutosheka kwake Mungu ambako amepata katika kazi ya msalaba. Tusikie linavyosema neno la Mungu. Yesu Kristo alipokwisha kutoa dhabihu moja kwa dhambi, aliketi kwa mkono wa kuume wa Mungu. Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele wenye kutakaswa. Waebrania sura ya 10 kistari ya 12 hadi 14. Ndiyo, kwa ngambo ya Mungu yote yamekwisha. Vizuri. Anatoa hakikisho wazi, anaitangazia kwa watu na anangoja jibu lao. Jibu la mtu kwa Mungu. Kwa jibu zote ambazo unapatia Mungu, jibu letu ni gani? Masito yanayofanyika na kuonekana kama unyenyekevu, lakini ambayo kikweli kweli inafanya Mungu kuwa muongo? Kiburi kinachokataa kunyenyekea chini yake? Kuwaza kumletea Mungu mawazo mazuri na nguvu zetu wenyewe, tukionyesha ya kwamba kazi ya Yesu Kristo haikutosha? Ukosefu kwa shukrani kwa yule aliyefanya heri yetu? Kutojali? Tumemezwa na shida zetu za wakati. Hatufahamu hali ya kujihukumu. Tunasukuma uamuzi kwa siku nyingine. Hatupendi kujitia sana. Dini ni kujitesa. Tena unajua ya kwamba dhehebu ni nyingi. Ama imani unayokubali kwa unyenyekevu bila mawazo, ile ambayo Mungu anasema juu yetu na pia ile ambayo anasema juu ya Kristo, kazi yake. Imani inayoshuka, inayoshukuru na inayoabudu. Kwake yeye Yesu Kristo ambaye alijitoa na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe na kufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu Baba, kwa yeye utukufu, uwezo milele na milele. Amina. Ilikuwa kipindi utangazaji wa habari njema kilichoandaliwa na POCC, Promotion des Œuvres Chrétiennes du Congo, CD Bible Minova. Simu ya mkononi 0 kenda 75 033 kenda kenda 1. Email centre.diffusionbible@gmail.com.